إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. روى الإمام مسلم من حديث أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال فكأنما صام الدهر كله. Ndugu zangu katika iman, tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salam kiongozi wa umma huu Mtume alayhi salatu wassalam. Na usie nafsi yangu na kuwahusieni nyote juu ya suala la kumcha Allah na kumtii yeye. Kwa hakika wamefaulu wenye kulazimiana na taqwa. Taalamuna jami'an amma qarib kunna fi shahri Ramadhan. Tufahamu sote ni siku mbili tatu hapa nyuma tulikuwa katika saumu ya Ramadhan. Ndani ya siku 30 tumeishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na ibada ya saumu na ibada nyinginezo. Kunna natamatta'u bis-siyam wal-qiyam wa sa'ir al-a'mal as-salihat. Tulikuwa ndani ya ibada ya saumu, qiyamul layl, kisimamo cha usiku na nyinginezo katika ibada za khairi. Tulikuwa katika mwezi wenye baraka, mwezi wenye khairi, mwezi wenye fadhila, mwezi ambao nyoyo za Waislamu wengi zilikuwa ni zenye kuelekea yale mambo ambayo anayeridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na yote ambayo yanamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa katika mafunzo, tunatakikana kuyaendeleza yale ambayo tulikuwa nayo baada Ramadhan. Pamoja na kuwa mwezi wa Ramadhani una wepesi wake wa kipekee tofauti na miezi mingine, lakini tunatakikana tuzihimize nafsi zetu yale tuliyolazimiana nayo. Ukiachilia saumu ya faradhi imeshapita muda wake, lakini mengineyo yote tuliyokuwa tukiyafanya ni yenye kuendelea, hayamaliziki kwa kumalizika Ramadhan. Qiyamul layl ni jambo endelevu, sadaqat ni jambo endelevu, khairi mbalimbali ni katika mambo yenye kuendelea, isipokuwa ile ibada ya saumu ambayo ni nguzo, muda wake umeisha. Ahibba fillah, tupo katika mwezi wa Shawwal. Baada Ramadhan inafuata Shawwal. Ninachokumbusha kwa dakika chache hizi ni kuhusiana na Ibada ya saum ya sunna inayofuatia baada ya Ramadhan. Ibada hii imesuniwa kwetu, imewekwa kwetu tuitekeleze baada ya mfungo mtukufu wa Ramadhan. Imesimuliwa hadith na Abi Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man sama Ramadhan, yoyote aliyefunga Ramadhan, thumma kisha, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha akafuatisha kwa siku sita ndani ya mwezi wa Shawwal, fakaannama sama ad-dahra kulla, basi mtu huyu ni kana kwamba amefunga mwaka mzima. Yoyote katika Waislamu aliyefunga mwezi wa Ramadhan kisha akafuatisha, kwa maana baada ya Eid akafuatisha kwa siku sita, zinaitwa sita Shawwal, siku sita katika mwezi huu wa Shawwal tulionao, basi ni sawa na mtu alifunga mwaka mzima, malipo yake anayapata hivyo. Na huu ndio muda wake, na huu ni mwezi wa Shawwal. Zile siku sita ambazo mtu akifunga malipo yake ni sawa sawa na mtu ambaye amefunga mwaka mzima. Huu ndio muda wake, baada ya Eid kwa siku moja au mbili au kadhaa. Almuhim, ndani ya mwezi wa Shawwal, ndani ya mwezi huu mzima ufunge siku sita. Haikushurutishwa lazima ufuatanishe. Ukifuatanisha ni khair, kwa kuwa bado upo katika ile hamu ya somo na nguvu ya kufunga. Lakini inajuzu ukafunga yauman na ukafungua yauman, ukafunga siku moja na ukafungua siku moja. Almuhimu zitimie siku sita katika mwezi wa Shawwal. Yawezekana kwa baadhi yetu siku sita zikawashinda na wameweza kufunga siku 30. Ameweza mwezi mzima lakini siku sita akashindwa, kwa sababu mwezi wa Ramadhan una wepesi wake wa kitofauti na mwezi mingine tofauti na Ramadhan. Kwa hiyo tunatakikana tujibidiishe hizi siku sita tuzifuatishe baada ya Ramadhan, ili tupate ujira ambao ameutaja Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi hii niliyotangulia kuisoma. Ujira wa kufunga mwaka mzima baada ya kufunga Ramadhan ukafuatisha na siku sita za mwezi huu wa Shawwal, basi ni sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Si jambo dogo. Tunatakikana tujilazimishe. Kama tumeweza kufunga mwezi wa Ramadhani siku 30, basi tujitahidi siku sita hizi tufunge. Ni katika sunna ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ametuhimiza tuifunge na ametutajia ujira wake. Nasi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe tuweze kufunga siku sita hizi, kwani ibada ya saumu ya Ramadhan ilivyokuwa inamalizika, wale waliofunga khalisan lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wakaipata ladha ya saumu, wamehuzunika kwa kumalizika Ramadhan. Wanatamani ingekuwa endelevu, kwa kuwa tayari imeshazoeleka kwenye viwiliwili vyao. Ibada ya saumu ilishazoeleka kwenye nyoyo zetu, tutamani iendelee, lakini ndivyo alivyokadiria Allah subhanahu wa ta'ala, shahran wahida. Pale mwanzoni tulikuwa tunaona uzito, siku 30 au 29 nitaweza, lakini zinapomalizika unaona mbona ni jambo jepesi, na wale waliozembea wanaona mbona jambo ni jepesi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria siku zimemalizika. Na hizi siku sita kadhalika sio nyingi, lakini zitakuwa nzito kwenye nafsi zetu, kwa sababu sheitani anatitia uzito katika nyoyo zetu. Tumuombe Allah tuwafikishe, atufanyie sahali, tufunge siku sita hizi kama tulivyofunga siku 30 za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ahibba fillah, Namalizia hutuba yangu. Tunachotakiwa kufanya ndugu zangu kwa muda huu ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi sana atutakabalie saumu zetu na mema mengineyo yote tuliyoyafanya katika Ramadhani. Hakadha kana da'bu salafu salih, hivi ndivyo walivyokuwa desturi ya wema waliotangulia. Kabla ya Ramadhan wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe katika Ramadhan na awafikishe kufanya khairat mbalimbali, na baada ya Ramadhan wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awakubalie saumu zao, ibada zao za swala na mingineyo katika mambo ya kheri walioyafanya. Kwa hiyo wakati huu sio wakati wa kuzembea, wakati wa kupunguza zile kasi za ibada tulizokuwa nazo kwenye Ramadhan, ikawa tena ule wingi wa Waislamu katika nyumba za Allah unapungua, kana kwamba tunapotea, tunarudi mashimoni, hatupo tena. Swala za faradhi zinapungua watu, qiyamul laili kile kwamba ndio basi tena, la, qiyamul laili kipo siku zote. Swali nyumbani kwako na familia yako. Kama huna familia swali mwenyewe. Himiza ahali zako watekeleze ibada hiyo, kwani ni swala yenye kuendelea wakati wote. Kile jamaa imemalizika, lakini swala iko pale pale. Tutakiwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe. Kama ulikuwa unakithiri kutoa sadaqat, ni jambo endelevu, lipo wakati wote. Ulikuwa unafanya khairi za kulisha watu chakula, suala la kulisha chakula ni endelevu, halikuishia kwenye Ramadhani peke yake. Tutakiwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo tulikuwa tunayamudu katika Ramadhani ambayo sio katika saum tuyaendeleze. Saumu za sunna zipo hizi siku sita, bali kuna masiku meupe ambayo ni masiku matatu kila mwezi, kuna siku mbili kila wiki, Jumatatu na Alhamisi. Zile ambazo unaweza jitahidi, muombe Allah akuwafikishe. Ibada ya saum ina kheri zake, ina fadhila zake, ina ubora wake katika viwiliwili vyetu. Kadhalika ina faida katika viwiliwili vyetu. Kula sana kunasababisha shida katika viwiliwili, maradhi mbalimbali yanatokana na kula sana pia, vyakula aina tofauti tofauti. Lakini unapopunguza kula ni sababu ya kupungukiwa pia na maradhi. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria kila ibada na wakati wake. Ibada ya saumu ya Ramadhan wakati wake umemalizika. Allah ametuwafikisha sisi ambao tumejaliwa kuifunga, tumuombe sana Allah katika kipindi hiki an yataqabbala minna Ramadhan, atutakabalie saumu ya Ramadhan. Yale mapungufu yaliyojitokeza tukithirishe istighfar na tauba. Istighfar ndio kifutio, tauba kifutio cha madhambi. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa katika maisha yake akikithirisha istighfar na tauba, naye akituambia katika hadithi aliyosimulia Abi Huraira radhiyallahu anhu akisema Mtume alayhi salatu wasalam, ya ayuhan nas tubu ila Allah wastaghfiruhu, enyi watu tubieni kwa Allah na mumtake msamaha, istighfar. Fa inni atubu fil yawmi 100 marra, kwa hakika mimi mtume wenu ninatubia kwa siku moja mara 100. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa analeta istighfar kwa siku mara 100. Huwa Rasulullah, yeye ni mtume wa Allah na amesamehewa madhambi yake yaliyopita na yajayo. Anafanya istighfar na tauba kwa kiasi hichi. Sisi ambao hatujui madhambi yetu yako kiasi gani na tunasamehewa au la, tumekuwa wavivu wa kuleta istighfar na tauba. Maneno ya mdomoni ni mengi, lakini istighfar na tauba ni chache. Tukithirishe istighfar kupitia ndimi zetu. Ni amalun lisani, ni matendo ya kiulimi tu, wala hutikisi kiungo kingine chochote zaidi ya ulimi wako. Kusema astaghfirullah wa atubu ilayhi, faida yake ni kubwa sana. Unaweza ukaona kukaa kuleta maneno haya mara 100 ni kazi kubwa sana, lakini ukakaa kwenye jambo la kipuuzi dakika nyingi na masaa, na wala usione tabu. Ndio hivyo siku zote shaitan Anatutia uzito kwenye yale mambo ya kheri na wala hatutii uzito kwenye mambo ya shari. Kuyaingia mambo ya shari, mambo ya lahu ya kipuuzi, wala huoni ugumu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie saumu zetu na ibada zetu nyinginezo tulizozifanya katika mwezi wa Ramadhan, na atuwafikishe kuendeleza na kuyadumisha yale ambayo.